Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na kile ambacho kinanukuliwa kwa utofauti kwa kile ambacho ameweza kukizungumza rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia, ambapo ikumbukwe kabla ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kucheza mchezo wake wa hatua ya fainali dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger. Basi kwa upande mwingine, kupitia rais huyu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania aliweza kufanya mazungumzo na kituo cha television cha Azam TV kuhusiana na timu ya soka ya Yanga Sports Club kufuzu fainali. Kwa hiyo kwa upande mwingine, miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuvizungumza ni kuhusiana na swala la klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kupewa ndege na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ndege hii itakwenda kuisafirisha klabu ya soka ya Yanga kutoka nchini Tanzania mpaka nchini Algeria, ikiwa imebeba wachezaji, viongozi sambamba na wa mashabiki wao. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona kwa upande mwingine kupitia rais huyu wakati akifanya mahojiano aliweza kuzungumzia swala hilo. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kupoteza kwa goli 2-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezwa katika dimba la Mkapa. Sasa watu wengi wameweza kuibuka na kauli ambayo aliweza kuizungumza rais wa TFF Wallace Karia, ambapo kwa upande mwingine kauli hii watu wanainukuu vibaya kutokana na kile ambacho aliweza kukiongea rais. Kwa mujibu watu wanavyonukuu kwa sasa wanasema hivi: sina chuki na Yanga, ila ukweli ni aibu kutumia ndege ya Mama Samia kwenda Algeria huku wamepoteza hapa nyumbani, wala sina chuki nao. Huyo ni Wallace Karia kwa mujibu watu walikuwa wakiripoti kwamba kauli hii aliizungumza kwa namna hiyo. Lakini kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Ali Kamwe na baadhi ya wachambuzi wa soka nchini Tanzania wakaweza kukiposti kipande cha video kikionyesha kauli sahihi ambayo aliizungumza Wallace Karia, ambapo sasa kauli sahihi ambayo alizungumza rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia, kauli hii alizungumza kabla ya mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kuchezwa. Kauli ambayo alisema Wallace Karia alisema hivi: itakuwa si sahihi kwa Yanga kuitumia ndege ya mama kama wasipoanza vizuri katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo ni muda kwa Watanzania kushikamana, kuweza kuungana ili Yanga ipate matokeo mazuri, alafu watakapoelekea kule nchini Algeria na ndege ya mama wawe na furaha. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ambayo aliitoa kama kumotisha klabu ya soka ya Yanga iweze kupata matokeo katika mchezo wa kwanza, lakini watu wamekuja kuinukuu vibaya kwa sasa na kudai kwamba rais huyu ameiombea ni Yanga, kwa maana anasema kwamba Yanga kwa sasa si vyema kutumia ndege ya mama kwa sababu wameweza kushindwa kushinda. Kwa hiyo ni kauli ambayo inamchafua rais huyu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia. Lakini kupitia Ali Kamwe mara baada ya kukiposti kipande hicho cha video, kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: hii ndiyo kauli sahihi ya rais wa TFF Wallace Karia. Ni jambo la kusikitisha kuona baadhi ya waandishi wanaingia kwenye mkumbo wa upotoshaji wa kuikataa kwa makusudi kauli ya rais wa TFF na kupeleka hewani isiyo sawa. Fokasi yetu Yanga Sports Club iko Algeria, tunajua mlima tunaotakiwa kwenda kuupanda kule. Ombi langu kwa mashabiki na wanachama wa Yanga, tubaki kwenye kuiombea timu yetu. Inawezekana kabisa wachezaji wetu kwenda kupambana na kupata matokeo mazuri, lakini ukweli ni kuwa haitakuwa kazi rahisi bila dua zenu. Tusitolewe mchezoni kwa kupigiwa ngoma zisizoeleweka. Huu sio muda wake. Huyu ni Ali Kamwe kwa upande mwingine akijaribu kukiongea kwa usahihi kile ambacho ameweza kukizungumza rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia. E bwana, kama ni mdau wa michezo, kitendo cha baadhi ya mashabiki kumchafua rais huyu wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, nenda eneo la comment kadondoshe maoni yako hapo. Asante, bye bye.